Asante sana, asante sana kaka Joseph na moderator wengine wote, na pia shukrani sana kaka Lissu Tundu Antipas, na kwa sababu ndo mara ya kwanza kuongea tangu kukusikiliza tangu ya operation yenu ya plus 255 kule magharibi mwa kanda ya magharibi Tanzania. Nasema tunakushukuruni sana kwa kazi yenu nzuri ambayo imetukuka, wewe personally na timu yako kina Mnyika na kina dada Catherine. Mbarikiwe tu. Hiyo ndo tunaotaka, tukiona kwamba Watanzania wanaelimishwa na wanajua haki zao. Kwa hiyo tunakushukuru sana, mmejitoa kwelikweli. Ninaomba uweze kuandika masuala yangu ambayo yatakuwa na nitaomba ni uvumilivu, yatakuwa mengi kidogo. Kwanza
Kaka Abiudi, siko mahali ambapo naweza nikayaandika. I simply cannot, sitaweza kuyaandika, lakini yaseme tu, nitajibu nitakayoyakumbuka.
okay, basi haya, asante. Utakao kumbuka utajibu. Mimi naanza kwanza namba moja. Nafikiri ulimpreempt, ila nataka tu uweze kulizungumzia tena. Kuna jinsi yoyote au ma CCM watakapotoka tuka reverse hiyo kitu kwamba huu mkataba ambao ni absolute nonsense, ni kama wizi tu, tunaweza tuka reverse hiyo kitu. Ina maana nikimaanisha kwamba kwa sasa hivi tu concentrate kuondoa ma CCM kwa jinsi yote necessary, hata kama ikiwezekana kwa uprising, kitu ambacho mimi nafikiri lazima tuanze kukiconsider personally. Ili swala langu la kwanza. Swala langu la pili, nimekusikiliza katika mazungumzo yako ukasema kwamba labda ili swala hii mkataba unapitia tu katika bandari za Tanganyika, lakini nataka unifafanulie kwa sababu navyojua bandari zote za Tanzania zikiwemo zile za Zanzibar ziko chini, zilikuwa chini ya PTA na ni rais wa Zanzibar ndo alikuwa na mamlaka tu ya kuweza kwa taratibu zao ya kuweza kuteua wakurugenzi wa hizo bandari, lakini najua kwamba zote zilikuwa chini ya PTA. Ina maana bandari za Tanganyika zilikuwa chini ya PTA na za Zanzibar pia zilikuwa chini ya PTA. Sasa kilichotoka ni PTA nafikiri wanaondoka, wamekuwa made redundant na nani DP World wanachukua nafasi yao. Sasa inakuwaje unasema kwamba bandari za Zanzibar somehow hazitaguswa na mkataba huo? Ni wapi ambapo umeona imeandikwa hivyo? Japokuwa nikubali, siangalia small print za mkataba, kwa hiyo wewe unaweza ukawa una information zaidi. Hili swala langu lilikuwa la pili. Swala la tatu, mbona hamzungumzii sana Adani Ports? Kwa sababu na wao wamo katika haya mambo, hasa ukilinganishwa kwamba jamaa wamepewa hivi hapa special purpose vehicle, vitu kama hivyo DP World, na kuna Adani Ports ambayo ni kampuni ya India ambayo inaingia hapo. Mbona hamzungumzii sana? Mnazungumzia tu DP World. Haya, swali ambalo sasa nafikiri nitakuja kisiasa oh, au labda kabla. Sasa hivi TICTS hawapo kwa sababu ndio walikuwa wana handle kila kitu nani cargo zote, na sasa hivi ukituma mzigo actually DP World ndo wanao handle hizo cargo. Kwa nini unafikiri walianza kufunction Tanzania au kwenye poti zetu wakati mkataba wenyewe ulikuwa haujapelekwa hata kwa bungeni? Kwa sababu kwa muda sasa tangu nafikiri mwezi wa pili, ukituma cargo, ukituma chochote kile, wanaohandle ni DP World. Je, si kwamba taratibu na sheria nao hata labda katiba, so called katiba, vimevunjwa kwamba leo ndo umepitishwa, lakini hata kabla hapo tayari DP World walikuwa wana handle cargo na wana operate poti zetu wakati bunge lilikuwa haijapelekewa hiyo so called mkataba. Sasa ngoja nije kisiasa. Mheshimiwa Tundu Lissu, tangu ili swala hili mimi personally nimelizungumzia almost mwaka mzima. Nilisema TICTS walikuwa wamepewa contract ya miaka 10 wakati wa Magufuli. Tangu Magufuli afariki, hawa DP World walikuwa kwanza wanataka Magufuli asaini awachukue, lakini hawakufanya hivyo, akauawa au akafa rather, na kwa corona ya mchongo. Lakini miaka 10 haijapita, TICTS wakawa wameondolewa. Ina maana mkataba wao ukawa umesitishwa kabla ya muda wake. Ndio tunao hawa DP World. Na nimelizungumza ili swala mara nyingi sana hata kwenye Clubhouse, nafikiri hata kwenye Maria Space nimezungumza kwamba DP World walikuwa wanakuja kuchukua na Adani Port walikuwa wanakuja kuchukua bandari zetu, wanakuja kuzirun bandari zetu, na nika condemn kweli kweli, na nikasema aliyekuwepo katikati hiyo palikuwa mtoto wa Samia Suluhu Hassan, Abdul Suluhu Hassan, ambaye alikuwa anadili na kaka mmoja ambaye anaitwa Patel pamoja na Albert, nafikiri Albert Marwa ambayo of course ameoa huko kwa kina Kikwete, ndio walikuwa na deal. Na nikasema kulikuwa na mpaka sasa ipo ofisi Dubai ya familia ya Suluhu Hassan ambayo ndio ilikuwa inadili na hili swala. Niliyasema hayo muda wote. Kwa nini ninyi chama cha upinzani kikubwa, in fact mimi nafikiri ninyi ni chama kikubwa kushinda vyote Tanzania, hamkulipigia kelele then? Na mpaka kwa nini hata walivyofanya hii nani MOU mwezi wa 10 mwaka jana, na baadaye wakaja wakafanya contract nyingine nafikiri mwezi wa pili, mbona mlikaa kimya? Na hata kwenye nani hii nani yenu ya plus 255 nani hii nani yenu ya plus 255 movement mlioanza, mbona mlikuwa mliongelei? Yani ilikuwa na maana kwamba kwa nini mnakuja kuona kwamba hili swala lilikuwa ni gumu kabisa potential la nchi yetu kuweza kuuzwa sasa hivi na sio then? Na je, hapo ndo nakuja naongea masuala ambalo labda watu hawatapenda. Ninyi kama chama kikubwa cha upinzani, tukija tukasema kwamba labda mnaanza kufanya mambo kwa matukio na sio research, mtu kama Abiudi akisema hivyo, akiwa question hivyo, atakuwa anakosea kweli kweli. Na kama atakuwa akosei, yepi mengine ambayo hamtaki kuyasema lakini mnayajua? Shukrani sana kaka Tundu Antipas, na ubarikiwe.
Asante. Nitaanza na hilo la tatu. Kwa nini hatukuyazungumza haya mambo mapema wakati yeye amekuwa anayazungumza kwa muda mrefu? Kwa heshima zote, kama naweza nikasema hivyo, hatuwezi tukazungumza jambo na kuliwekea msimamo kwa sababu mtu mmoja tu amelizungumza. Kaka Abiudi, tusingeweza kuweka msimamo wa chama kwa sababu Abiudi amesema, kwa sababu Abiudi analipigia kelele. Tunaweka msimamo tukipata taarifa na ushahidi wa kutosha. Mwaka jana wakati hiyo memorandum of understanding inasainiwa, mimi sikumbuki, ile mtanisaidia, mimi sikumbuki kuiona mahali popote mitandaoni. Sikumbuki kupewa nakala au nakala kusambazwa mitandaoni ya masuala haya kabisa. Kwa kama ulikuwa wewe unayajua haya na kwa sababu unazozijua hukutupa nyaraka za masuala haya wakati ule, unategemea ni chama cha aina gani ambacho kitaweka msimamo wake kwenye jambo kubwa na gumu kama hili kwa maneno tu ya mtu mmoja yasiyokuwa na ushahidi wa nyaraka? We could not have done that. Tusingeweza kufanya hivyo na hatutafanya hivyo. Mara nyingine Tunapata taarifa za mambo makubwa kabisa ambazo zinakuja kuwa za kweli baadaye, tunakuja kuthibitisha kwamba ni za kweli baadaye, lakini hatuwezi kuzitolea msimamo wakati zinapokuja kwa sababu hiyo hiyo, huna ushahidi wa kutosha. Kuna mambo tunayoyafahamu nimeyagusia, nimesema kwamba kuna biashara kubwa inafanyika ya ugawaji wa maeneo ya utafiti wa madini ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Mablok makubwa yanakatwakatwa kwa ajili ya utafiti wa dhahabu. Hatuwezi tukayasemea sasa hivi kwa sababu hatuna ushahidi, hatuna documents. We cannot operate kwa hearsay ya watu wetu, hata kama ni watu maarufu au tunawaamini kiasi gani. Tunahitaji much more than maneno ya mdomo. Na hilo linahusu vile vile swala la hiyo ambayo unasema Adani Port. Mimi ndio naisikia leo. Ndio naisikia leo. Sijaona nyaraka za Adani Port. Sijaona ushahidi mwingine wowote unaowahusisha. Certainly sijaona makubaliano yanayohusu Adani Port ya aina hii ambayo tunaizungumza kwenye haya makubaliano kati ya Tanzania na Dubai. Kwa sababu hatujayaona, ni wazi hatuwezi tukayazungumzia.